Naona mambo si mabaya kabisa. Duka limejaa kila kitu kimo ndani kabisa.
Bonde, sikiza nikwambie kitu kimoja. Katika msingi wa maisha lazima uwe mnyenyekevu.
Ah, unyenyekevu gani?
Kunyenyekea kwangu mimi ndio maana nimefaidi fulani.
Unaona kaona wa kwako umeua.
Lazima niuwe mtulivu ula mbivu.
Nipe siri ya mafanikio basi.
Au si nishakwambia siku zote ndugu yangu, utulivu unafaa katika msingi wa maisha.
Okay. Vipi, nipe maendeleo yako.
Maendeleo kama kawaida yangu. Ah, mtoto wapi huyo mwanangu?
Dada. Hebu njoo.
Nini?
Eh?
Ah, mambo vipi?
Poa.
Kwa fresh. Chuma hicho.
Ushakiona. Karibu. Vipi dadangu? Habari za siku?
Nzuri.
Ah, karibu kwangu. Ah, sijui unakuwa na mwanafunzi, sijui unaitwa jina gani hivi. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Sakina.
Unaitwa Sakina. Sawa Sakina, sikiza nikwambie kitu kimoja. Nimeshukuru sana kwa siku ya leo kukutana na wewe kwa sababu kitambo sana. Kila ukipita waga moyo wangu una shauku na moyo wako. Sasa sijui unaniambia kitu gani.
Mimi bado mwanafunzi nasoma.
Sakina, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakachokwambia ni kitu kimoja. Sawa? Sema chochote kitakacho mimi nitakupa. Hata kama ikiwa hela mimi nakupa. Kwa sababu sikiza nikwambie, mimi sitaki ongea sana kwa sababu najua vitu vyote vya kwangu. Hebu shika kwanza hizi.
Unafikiri mimi nafanya biashara za kujiuza?
Shika hela hizi hapa.
Sitaki. Sitaki na tena ukome. Ukiendelea namwambia mama, sitaki ukome, sikutaki.
Kwa nini ufanye hivyo? Na wewe Sakina, sikiza bwana.
Kwani vipi? Mbona umetoka na hasira? Ah, Livre.
Naam. Ah, udemu bwana shikashani boa ndugu yangu.
Mtoto mdogo tu, mtoto wa shule. Wewe ungemwonyesha tu vichenchi tu.
Vichenchi nimetoa lakini nimeshakwambia sikubali kufeli. Hela sinazo bwana.
Nakuja. Rama. Tenzetu bwana. Fastisha.
Baba Sakina.
Baba Sakina kitu gani bwana?
Achana masuala ya wanawake.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Sawa.
Mbona umechelewa kutoka shule?
Mama, sijachelewa mimi. Baba hapo ndo amenichelewesha la.
Baba wa wapi?
Sio hapo dukani.
Amefanyaje?
Mimi mwenyewe nimemshangaa, alikuwa ananitongoza eti mara sijui ananipenda, sijui nini. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Yesu. Baba huyo wa ile duka. Huyo huyo baba huyo. Alafu sasa nikwambie. Sitaki mazoeana naye. Alafu siku nyingine akikuita afu umkomeshe kabisa. Yaani siku nyingine tu akikuita mwambie tamwambia mama. Yaani ndio maana muda wote huko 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 tu, yaani huyu baba ndio alikuwa tu anakuchelewesha. Alafu sitaki mazoea na huyo baba Sakina.
Mama, mimi sina tatizo gani hapo? Mimi sijui.
Ah, ingia ndani.
Lasti. Jana uliongelea swala gani?
Kuhusu hela ya shule, ada.
Hivi ulisema ni 25.
Hela hiyo.
Basi hakuna tatizo. Chukua hiyo. Na mimi nabakiza hiyo. Sawa?
Simon. Nini inaendelea?
Alikuwa anaongelea swala la shule. Sio nikampa hela za ada.
Tuone. Tuone bwana.
Mpe kwanza hela.
Na wewe?
Ah.
Yaani mimi nimebakiza tu haka hapa.
Nipe. Yaani ni sasa wewe.
Najua mwanaume atembeagi bila hela.
Leta kwanza 10,000 yote. Lakini nyinyi hela mnazichezea kweli. Hela ya shule 25,000. Eh? Chukua 10,000 yote inakutosha.
Sasa shehe mimi
Eh bana wewe acha kelele huko, chukua hizo hizo. Na wewe hela yako ya pombe hiyo hapo 1,000.
Nashukuru.
Chukua hiyo hiyo. Inakutosha na wewe weka mfukoni huko.
Ndio kuweka mfukoni.
Hela mnazichezea.
sasa hapa inakuwaje sasa mambo yangu ya shule?
Na wewe acha ukirere wako. Kaa ukifahamu wazi kwamba hapa tuko kwake. Sawa? Anayetubeba kimaisha hapa ni yeye huyu hapa, shemeji yako. Sawa, anapoomba hela anataka kujiweka wewe ndo bouncer, atatuswaga wote hapa. Sawa? Yaani uwe mtiifu kabisa.
Sina rafiki zaidi yako.
Bwana nakupenda kitambo ndugu yangu. Nakupenda sana.
Mtu kali.
Sasa ndugu yangu, kama leo nimekukaribisha hapa nikakupelekea tu habari kwamba unikute hapa, ni kwa sababu gani? Nilipenda tuunwe sisi hawa wawili, kuna maongezi.
Wawili. Kama sina kina Julie, hujawaita wote, akina Jackson. Kwa nini sasa?
Wakija hapa watakuja kutuharibia maongezi yetu.
Na sisi ni watu wa mafamilia.
Si ni wakuu wa familia bwana. Sasa kilichopo ni hichi hapa ndugu yangu, napenda nikushauri kitu kimoja kuhusiana na namna gani unavyoishi nyumbani kwako.
Ndiyo.
Endapo kwa mwanaume unatakiwa ujisimamie, ila sasa kwako ninavyoona kama mke wako anataka kuendesha vibaya.
Mke wangu
Na anadiriki hata kufuata kwenye baa, kitu ambacho hakieleweki. Endapo angekuwa kwamba ni mke wangu ndo ananifuata baa, ndugu yangu, nampiga vibao, hata chupa naweza nikampiga hata kichwani, kama nikufa afe. Ila sasa wewe mara nyingi sijui kama inakuwa ni huruma wa kiasi gani. Mwanamke anataka ajinaji ndani mwako.
Sikuwa nipima.
Pima, pima.
Haunywi?
Mimi nitakunwa.
Mtu kali. Pima na wewe. Mkuyu. Nashukuru. Lakini nitakwambia kitu kimoja hivi. Ndugu yangu, unajua ukitaka kumwambia ndugu yako usimwambie kwa mlunze tu. Hapana, ongea maneno.
Na ndo sababu nikakuita.
Nashukuru sana mimi.
Sawa.
Simon, ninaamini, nina imani kuwa we uwezi ukanipotosha.
Nakaa.
Lazima utanishauri na kuniongoza kwenye njia iliyo sahihi, mimi familia yangu ipate kuimarika na nionekane mimi mwanaume ndani ya nyumba yangu. Ni kweli hata mimi nishaona mke wangu hiyo tabia, nikipata kahela akaombe, nikipata kahela akajue, unaona kweli. Sasa mwanaume atakabila hata hela mfukoni atembee sehemu.
Yaani kilichopo ni kwamba mke wako ni goalkeeper.
Oh.
Yeye hajui kutafuta. Yuko pale tu akiona kaela.
Anatafutia kwangu. Tulia sasa. Kwa hiyo sasa mtu nifanyeje ili nijiokoe sasa?
Aha. Cha kufanya ni hichi hapa.
Tumalize.
Ukiwa na kaela, akitaka kuomba hela, mkanye. Unaleta? Afadhali ukanunua pipi. Au unaleta tunakunywa zetu pombe.
Tupange maisha tu, unapanga maisha hapa hapa.
Hapa hapa ndio tunapata.
Hii ndio sehemu ya kupanga maisha. Asante, mimi nakubali sasa, naona twende sasa.
Baba Sakina. Yaani wewe asubuhi asubuhi tu unaanza hivyo kabisa.
Hakuna mwanaume kama Yesu duniani.
Niache. Sasa ni hivi.
Sasa ni hivi.
Nisikilize kwanza. Ni hivi. Mtoto ameniambia kama wanaulizwa ada shuleni.
Ada ndo inamaanisha nini?
Kwani hujui Kiswahili cha ada?
Ina maana gani?
Au pombe ndio imeshakulewesha hivi sasa asubuhi. Kwani hujui Kiswahili cha ada wewe?
Kwa sasa unataka nini? Kwa hiyo wamombe nitoe hela.
Wamemuomba hela shuleni mtoto.
Mtoto ana miaka 17 leo tulipe tena hela. Toka miaka moja nalipa hela. 1 2 3 mpaka 17 bado nalipa mpaka hela tu. Nitafika wapi sasa? Hizo hela nazitoa wapi?
Si mtoto wako ni mwanafunzi?
Eh? Sasa lakini wewe kwanza yeye mtoto asiniambie kama yeye anataka pesa, wewe ndio unaniambia.
Si mimi ndo mama yake? Kwani asiniambie mimi? Mimi ndo mama na wewe ndo baba.
Dalili za umalaya. Sasa nasema hivi. Kwa kuwa wewe umejiunga na vikundi vya wenzako vya umalaya. Sina pesa, sina hela. Kama wewe umeunga watu wanifunge mimi wanishinde, sina pesa.
Baba Sakina, mimi ndo unaniambia mimi ni malaya kweli?
Malaya, hakuna mtu adaiwa pesa, mtu wa miaka 17 alipe pesa.
Yaani mimi kukwambia tu habari ya mtoto anadaiwa.
Mbona director hajalipa director?
Baba, msamahani kwanza.
Sawa ni mama. Karibu mama, karibu. Karibu mama. Umeshindaje mama?
Mimi niko sawa.
Mko vizuri? Asante mama.
Baba, mimi naomba ada ya shule.
Mama hata shule? Sio mamako ndio amekwambia wewe uje niombe pesa. Kuna mamako naye anapenda pesa zaidi ya pesa. Sasa kwa kuwa nyinyi wawili mmepanga lenu jambo la kulipa kwenye shule, na mimi nina ma sniper kuangalia wanaotaka kuibia watu, nitakuja kulipa pesa zangu shuleni. Umeelewa?
Nimekuelewa baba.
Mwalimu wako ni rafiki yangu, okay? Nendeni sasa, nenda sasa mama. Kesho nakuja kulipa.
Mr. Bones.
So ungeuzia kosa hawa jamaa.
Hamna, wao wachague wenyewe kule. Wakiona nitaingia huko. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndugu yangu sikubali. Sawa? Sikubali. Plan A imefeli, sawa?
Vipi tena? Eh?
Plan B lazima niue.
Kuhusu mtoto yule?
Lazima, simshakwambia bwana.
Ah, wewe ni mzee wa kufeli mwanangu, wewe umeshafeli.
Na feli kitu gani bwana? Hela mimi nayo bwana.
Sasa wewe umempa hela amekataa. Sasa nini shida tena?
Wewe subiri plan B utaona, mimi nishakwambia sifeli.
Hali gani tena hiyo?
Mimi plan nayo bwana, wewe subiri nikuoneshe sasa. Usio nimeshaandaa mazingira bwana.
Mbona mboga hii?
Mboga si ya kula. Wewe unajua maisha yao yanachoka sana bwana.
Kwanza unafeel na mtoto mwenyewe mlevi yule.
Mtoto wa mlevi ndio maana nimeandaa plan B, sitaki kufeli.
Lakini sometimes una akili.
Nishakwambia.
Sasa tunaifanya nini?
Unajua akili nao kama mchanga sasa.
Tunaifanyaje?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Sawa? Kwa sababu kwa si wana maisha ya kuchoka. Sawa ndugu yangu? Sasa sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Mzigo wako.
Udemu huyu manzi akija, nakwambia nitamweza. Mimi hela sinayo bwana. Hela mimi sina.
Usikafilisi duka wewe.
Ah, sifilisi duka bwana, babako mamako. Wewe subiri, mtaji nimeachiwa na babu yangu mimi.
Acha matusi wewe. Ah, fresh haina shida.
Unaona hizi hela hapo, nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kipindi unamuona udemu, 20,000 mpe. Sawa? Afu na mboga hizo mpe. Mimi najua hapa atakubali tu, maisha sinachoka kwao bwana.
Bas baada ya kumpa sasa ndo namwambiaje?
Wewe unajua lilizee bwana. Wewe baadhi ya kumpa, mwambie hizo hela amempa babake na mboga amemea babake. Akapeleke nyumbani.
Ah, basi haina shida. Hiyo imeisha hiyo.
Sasa sio mbaya.
Ah, sister.
Hoji hapa. Ndafika kwake sasa. Mama Sakina. Eti mtu analiwaka mimi leo. Hoji. Mama Sakina. Usifikiri nalewa. Unakana sarau mimi sijalewa. Sasa nauliza hivi, wewe sasa umepika hujapika? Ha? Umepika?
Kwani nitapika nini Baba Sakina wakati asubuhi nimekuambia tuachie hela matumizi, umesema huna hela tena unakuja kunidai mimi chakula.
Utapika nini? Amna la memezi. Mimi sijaacha hela hapa, sijaacha hela hapa mimi.
Umeniachia hela saa ngapi?
Mimi si nimeacha hela hapa mimi. Eh?
Ndio maisha kweli baba Sakina.
Sasa anatoa hela. Bafyafyoto maisha gani? Wewe unaishi hapo na kula wewe. Chukua hela hii. Sikini yote na kuharibia hivi. Naharibu kini yangu. Wanawake wenzenu wanatafuta hela hapa. Wewe kakako anazo hela wewe. Kakako anazo hizo. Eh?
Nini shemeji?
Kakako anazo. Shingapi hujui idadi wewe? Shenzi. Wewe kakako koka imeyaki hizo hela wewe unataka kuni.
Hiyo nitamea nini? Hii 1000 nitamea nini?
Hey. Ah, mambo vipi?
Poa mzima.
Yaani uko spidi sana na kuitaita ulikuwa unisikia hata.
Naweza kuwa huko nimeshaenda.
Ila usijali. Kuna mboga hapa, hebu sikia kwanza. Ya pamoja na hela hii hapa ambayo nimeagizwa nikuletee 20 hapa.
Vimetoka wapi?
Ah, babako ndo kanipa ili nikupelekee. Sawa. Tunapiga naye story hapa nani hapa dukani kwa nani? Kwa Livre hapa. Ah, si.
Kipoa, hamna shida.
Okay, poa. Acha nirudi zangu.
Mboga hizi hapa.
Una uhakika babako ndo amekupa?
Kijana mmoja ndo amesema eti baba ameumia. Hela hizi hapa. Mimi hata sifahamu.
Mimi babako amekuja hapa amelalamika eti nimpikie. Angekuwa eti amekupa hizi mboga, mbona angeniambia kama nimempa binti yako mboga? Kwa mimi nasema naomba hizi mboga uzirudishe.
Mama, nizirudishe wapi? Mimi mtu mwenyewe sifahamu, mimi nizirudishe wapi?
Chukua hizi mboga hizi. Chukua hizo mboga urudishe kwenye umetoa.
Sasa. Ah? Ah, wewe. Sasa, nani? Mama. Mke wako hapa. Eh, iko wapi? Mimi nasema leta. Wow, mwana mtoto ameleta mboga hii hapa. Wewe umekataa mboga wewe. Ushakuomea mboga hapa, eh? Ushakuomea mboga wewe?
Bwana wewe baba Sakina hizo mboga unazitaka.
Pumbavu. Sasa anasema hivi, hii mboga kama wewe utapika, sema moja. Mama, chukua mboga.
Sakina, nimekwambia hizi mboga rudisha ambako umetoa.
Mimi mnanichanganya, mimi sijui kama nizipeleke wapi sasa.
Ah!
Nimeishiwa, mimi naziacha hapa hapa.
Ah! Kwanza sasa wewe nasema hivi, unapika upiki mboga?
Sipiki.
Upiki? Chukua pika hapa nasema hivi.
Baba Sakina leta basi mimi nitapika.
Sasa wewe pumbavu.
Nitapika basi yaisha. Yaisha nitapika.
Jamaa yuko wapi kwanza? Mimi naogopa bwana, haya mazingira.
Sasa unaogopa nini bwana? Unaogopa nini? Mimi ndo nimeshakuruhusu, hapa ni kwangu.
Akija kutukuta hapa.
Bwana mwenyewe ni mlevi. Yeye akienda kulewa analewa kabisa, tila anafika ameshalewa. Wala usiku afanye chochote, nafika nalala tu.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa lakini mazingira bwana, mazingira.
Ah ah, hakuna cha mazingira. Mimi hapa ni nyumbani, wewe usiogope.
Basi niruhusu mimi niondoke.
Ah bwana.
Mimi naogopa.
Hapana, hapana James.
Wewe shemeji.